Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Kata ya Bonyokwa leo ya zizima. Mheshimiwa Sophia Mjema ama Jet Fighter, mkuu wa wilaya ya Ilala, asikiliza kero za wananchi wa Bonyokwa na kuzijibu kupitia wataalamu mbalimbali aliyoongozana nao kwenye ziara yake ya jimbo zima la Segerea. Mheshimiwa Charles Kuyeku, diwani wa kata ya Bonyokwa na mstahiki meya manispaa ya Ilala, ambaye alikuwa mwenyeji, kuna machache na mazito aliyaeleza, kisha akamkaribisha mkuu wa wilaya, yakafuata maswali na majibu.
Tumekuwa na wakuu wa wilaya wengi wamepita, sio kwamba Bonyokwa haikuwepo, pamoja na kwamba ilikuwa Kinyerezi, lakini ilikuwa ni kitongoji ambacho kilipaswa kuwa kinatembelewa na viongozi kama wewe ulivyofanya. Na kupongeza sana kwa hatua hiyo uliyochukua. Naomba na moyo wako wewe uendelee kukutana na wananchi wako hawa ambao wanaonyesha kabisa nyuso zao zina kiu na hamu ya kuongea na wewe kwa sababu ya kero mbalimbali ambazo zipo au na mengine ambayo unategemea kuwaeleza yanayoweza kuwa unayafahamu ofisini kwako utakaoweza kuyaleta hata kama hukuyataja hapa.
Tunajua kwamba mnazo kero. Kero inaweza kuwa ni ya nyumbani, kero inaweza kuwa ni wewe na jirani, kero inaweza kuwa ni ya ardhi, lakini tunajua kero zingine zilizopo ni kero za huduma, huduma ya afya, huduma ya elimu, huduma ya maji, huduma ya mazingira, huduma ya barabara, huduma ya kila jambo ambayo wewe unaona serikali imekuja kutekeleza lakini haikutekelezeka. Hizo ndio tunataka mtuambie, ili na sisi leo tuwajibu nyinyi. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya wanyonge. Serikali ya awamu ya tano kazi yake ni hii, na sisi hatukai tena ofisini. Ofisini tutakuwa tunakwenda mara moja. Kazi yetu tutakuwa na nyinyi barabarani, tutagaragara na nyinyi barabarani, tutakuwa tukinung'unika pamoja na nyinyi barabarani, lakini mradi tulete majibu ya kero, mradi tutatue majibu ya kero. Hii serikali ni serikali sikivu, ni serikali inayotekeleza. Tunataka Mheshimiwa John Pombe Magufuli abakie na mambo makubwa.
Mimi kero langu moja kubwa sana ni maji. Nilikuwa naomba mwakilishi wa DAWASCO atuwakilishie leo kama sisi akina mama. Miaka mingi sana Bonyokwa tumeteseka sana kunywa maji ya visima. Unasukuma chura unamweka pembeni, unachota maji unaenda kunywa na watoto. Tunaomba leo ahakikishe mbele yako leo ni lini anaanza mradi wa kutuletea maji Bonyokwa.
Ni kweli kero ipo, lakini serikali ya awamu ya tano kupitia manispaa ya Ilala wametenga milioni 600 kwa ajili ya mradi katika kata ya Bonyokwa, mradi ambao unategemewa kutoka Kimara, hii njia ya Kimara mpaka eneo zima la Bonyokwa.
Sisi wanawake kero yetu kubwa hospitali, tunapata shida sana Bonyokwa.
Zahanati yetu ya Bonyokwa iko kule mlimani na inaonekana inakuwa mbali ambako wakazi wengi wa eneo hili wanapatikana. Kupitia, na waomba ndugu wananchi, kupitia kamati ya maendeleo ya kata, maana ninafahamu kwamba mlitenga eneo lakini bado hamjafikia mwisho wa kulimiliki kabisa. Mtakapokuwa mmefikia mwisho, mmelimiliki, mje ofisi ya mganga mkuu, kwa sababu kuanzia mwezi wa 10 tunaanza kutengeneza bajeti kwa ajili ya 2019-20.
Hii ni breaking news. Habari kamili inakujia soon.